Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imedhamiria kumaliza matatizo ya kiafya wanayokabiliana nayo wananchi wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo kwa kufikishwa katika matibabu kwa wakati ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika ikiwemo vya akina mama na watoto. Ametoa tamko hilo baada ya kuzindua boti za kubeba wagonjwa wakati wa dharura, hafla iliyofanyika Verde Mtoni, wilaya Mjini.
Uzinduzi wa boti hizi ni sehemu ya uimarishaji wa huduma za dharura na mfumo wa rufaa kwa wagonjwa hasa wanaotoka kwenye visiwa vyetu wanaopewa rufaa kutoka vituo vya afya kwenda hospitali za wilaya, mkoa na taifa. Lengo ni kuhakikisha wagonjwa wanafikishwa katika huduma hizo kwa wakati ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika ikiwemo vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Tunatambua kwamba katika visiwa vyetu vidogo vidogo kumekuwa na changamoto za usafiri wa uhakika wa kusafirisha wagonjwa hasa kwa mama wajawazito wakati wakijifungua au inapotokea dharura yoyote ile kama vile ajali. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya uamuzi wa kutafuta boti hizi maalum kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa ili wananchi wetu wanaoishi kwenye visiwa vidogo vidogo waondokane na changamoto zinazowakabili wakati wa dharura. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kusaidia gharama za ununuzi wa boti tano. Kwa sasa boti tatu zimeshakamilika na tunatarajia mbili zilizobaki zitakamilika muda mfupi ujao. Kuandaa utaratibu mzuri wa kuzisimamia boti hizi ikiwa ni pamoja na kuzifanyia matengenezo kila inapohitajika ili kuhakikisha zinafanya kazi muda wote na kufikia lengo lililokusudiwa. Tumekubaliana kuwa boti hizi zitapelekwa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi na maeneo yaliyobaki yatafanyiwa utaratibu wa haraka hapo baadaye. Nichukue fursa hii kuwasihi wananchi muendelee kutumia huduma za afya kulingana na taratibu za rufaa zilizowekwa na Wizara ya Afya na muwatumie wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa dharura yoyote inayotokea ili waweze kuwasaidia kwa haraka kupata huduma kwa lengo la kupunguza madhara yanayoweza kuepukika.
Akizungumza katika uzinduzi huo, meneja wa Benki ya Dunia kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, Dr. Inas Timashia amesema boti hizo zitaweka tofauti baina ya uhai na kifo na kuchochea dhamira ya Zanzibar kuwa kituo pekee tiba na matibabu kinachotambulika kimataifa na kuahidi kwa Benki ya Dunia kuendelea kuisaidia Zanzibar.
Excellence means that you are committed to ensuring that the health facilities are maintained. You are committed to going to receive services. You are committed to supporting the health workers. And I see the health workers here, so I want to say asante sana to the health workers. You are the lifeblood. You make the system work. And these ambulance boats will help you to do your job better.
Naye Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui amewahakikishia wananchi wanaoishi katika visiwa huduma za uhakika zitakazoanza hivi karibuni na kuwa tayari kuzitumia huduma hizo hususan akina mama na watoto.
Umeahidi na sisi umetuagiza, kazi tumetimiza. Hii leo boti hizi ziko tayari, umezifungua na kuanzia kesho inshallah zitapelekwa mnamo husika ili zikaanze kazi. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko Pemba Kojani, ambulance boti inakuja. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walio katika mkoa wa Wete, kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Njau, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Kokota, ambulance yenu inakuja.
Boti hizo zimegharimu takriban shilingi bilioni 2 na zimetengenezwa na kampuni ya Kiro Group Limited. Madina Omar, ASAM Online TV.